Not a threat, it's a promise. Ya kwamba kifo sio vitisho tunapewa, ni ahadi. Kwa maana kwamba hii ni njia ya kila mtu. Sasa kwa kuwa hii ni njia ya kila mtu, sisi tumejiandaje kama vijana? Tutakumbuka Golden Jacob kwa mema yake. Kwangu mimi alikuwa ni rafiki mzuri ambaye nilifahamiana naye na tukaelewana na hatujawahi kugombana tangu siku ambayo nimemuona mpaka siku ambayo yeye kaamua kurudi zake. Tunachoweza kusema ni kwamba Mungu amlaze mahali pema peponi. Amina. Asanteni.
Asante. Asante. Basi baada ya salamu hizo, utulivu ndio unaohitajika ili tumalizie jukumu letu lililo mbele yetu.
Miongoni mwa kitu ambacho huwa hakiepukiki, hakikwepeki na mwanadamu hana mamlaka nacho, basi ni kifo. Kifo kimeumiza watu wengi sana. Kifo kimeliza mioyo ya wengi, majeraha yasiyopona, lakini ashukuriwe Mungu kwa sababu alishatuahidi hicho kitu na tunafahamu. Anasema tuna hofu kwa sababu hatujui wapi tunapoelekea. Nimeanza hii kutokana na taarifa ya tanzia ambayo Juma Ahmed Baragaza amefariki dunia mapema leo hii tarehe 7 ya mwezi huu wa 8 mwaka 2021. Kabla ya kukujuza mambo mengi ambayo yamejitokeza na nyuma ya kifo hiki, naomba nikupitishe kwanza kwenye kurasa mbalimbali za baadhi ya watu ambao wameandika kuhusiana na kifo hiki. Tukianza na Radio Free Africa RFA, ambako ndio ilikuwa ni kituo chake cha kazi. Wao wameandika hivi, hashtag tanzia, Juma Baragaza amefariki dunia. Aliyekuwa mtangazaji wa Radio Free Africa Juma Ahmed Baragaza amefariki dunia hii leo. Baragaza ambaye alikuwa mahiri katika kupangilia maneno na matamshi wakati akitangaza kipindi cha Mambo Mambo na vipindi vingine vya radio na TV, amefariki ghafla hii leo mkoani Morogoro alipokuwa akifanya shughuli zake. Hii ni taarifa ambayo wameipost RFA, ambao ni kituo chake cha kazi alikokuwa anafanyia kazi. Lakini si RFA peke yake walioposti, Star TV wameandika, lakini kuna huyu pia anaitwa Bizo Showtime. Huyu ni mtangazaji wa kipindi cha Showtime kupitia radio hiyo hiyo ya RFA, naye pia aliposti kitu ambacho amekiandika. Lakini FidQ hapo kwenye video niliyokutanguliza hapo mwanzo amejaribu kutuambia kuhusu kifo. Ni kauli ya Farid Kubanda ambayo alizungumzia msibani kuhusu kifo na namna gani tunatakiwa kujiandaa ama kusubiri ama kuwa tayari kwa lolote litakalojitokeza. Bizo Showtime yeye ameandika hivi: nimepata taarifa za msiba wako kaka Juma Baragaza kwa mshtuko mkubwa sana. Tangu nijiunge na Radio Free Africa 2013, wewe umekuwa kaka na menta kwangu na umekuwa menta wangu bora kabisa. Ulikuwa kaka sio kazini tu, hata kwenye maisha ya nje ya kazi. Nimeumia sana na naamini mashabiki zako waliokusikiliza kwa zaidi ya miaka 15 Radio Free Africa kwenye kipindi cha Mambo Mambo wataumia zaidi. Nenda kaka, pumzika kwa amani kaka Baragaza, tutaonana baadaye. Hiyo kukawa na comment nyingi, wengi wakisema poleni sana, wengine wakisema RIP. Lakini kupitia pia ukurasa wa Star TV, ambacho pia hiki ni kituo cha television ambacho kina ubia ama kiko sambamba na Radio Free Africa, maana wote wako chini ya Zahara Media. Wao wameandika hivi: habari DSTV, aliyekuwa mtangazaji wa Radio Free Africa na Star TV katika kipindi cha Mambo Mambo pamoja na kipindi cha Asili ya Mtanzania, Juma Ahmed Baragaza amefariki dunia Jumamosi hii Agosti 7 mwaka 2021. Of course ni taarifa ambayo imepokelea katika mianja tofauti tofauti, japo wengi walioipokea imekuwa ya huzuni zaidi. Sasa kuna mambo mengi sana ambayo yamezuka nyuma ya kifo hiki, kwa sababu kwanza ikumbukwe kwamba amefariki ghafla. Amefariki ghafla akiwa anafanya shughuli zake huko mkoani Morogoro. Lakini msema kweli 255 yeye aliandika hivi: tanzia. Mtangazaji maarufu wa Radio Free Africa na Star TV Juma Ahmed Baragaza amefariki dunia leo Agosti 7, 2021. Atakumbukwa zaidi kwa vipindi mbalimbali alivyojipatia umaarufu ikiwemo Mambo Mambo na RFA pamoja na Asili ya Mtanzania kupitia Star TV. Kwa utakuja kugundua kwamba ni watu wengi sana ambao wameguswa na msiba huu, ni wengi wameumizwa na msiba wa Baragaza. Na nikukumbushe tu ni siku chache ama ni miezi michache tangu tumetoka kumpumzisha Fred Wah mwezi wa 5, ambaye pia alipita katika mikono ya Radio Free Africa. Fred Wah alipita hapo naye alifanya mambo mambo, lakini pia alifanya Reggae Raga Power akiwa RFA kabla kuhamia Clouds Media. Ni pole kubwa zaidi katika tasnia hii ya habari, kwa sababu ni miongoni mwa watu ambao walikuwa na nafasi kubwa. Wengi ambao wamekuwa wakisikiliza Radio Free Africa kwa sababu ni radio kongwe pendwa, ambao pia wana consistency ya vipindi vyao. Tangu kuanza kwa radio hiyo huwa hawana kubadilisha badilisha vipindi. Imewajengea nguvu sana na kutopoteza mashabiki zao kabisa, kwa sababu Radio Free Africa inasikilizwa na kila rika. Sasa kuondoka kwa Juma Ahmed Baragaza, of course, ni pengo kubwa sana ambalo litawagharimu muda sana RFA kuja kuliziba na kulisahau kabisa. Mungu ailaze mahali pema peponi roho ya marehemu. Amen. Nasi kama Hatua TV tunaungana na Saalam Media kwa vituo vya Star TV pamoja na RFA katika msiba huu mzito wa kuondokewa na mtangazaji wao mahiri na nguli. Lakini pia tukikukumbusha na kukusihi wewe mwanafamilia kuungana nasi sambamba kuwatakia pole ndugu zetu kutoka Saalam Media Group kwa kuacha comment yako hapo chini ya RIP, lakini pia na ujumbe wowote wa kuwapa pole hawa ndugu zetu. Lakini kama bado hujasubscribe, mwishoni nimekuwekea alama ya Hatua TV, iguse hiyo alama, itakupeleka katika ulimwengu wa kusubscribe, na hapo utakuwa umejiunga na familia ya Hatua TV moja kwa moja. Hatua TV, with you everywhere.